Sawa Nyago. Je, tiwatola. Tiwatola Shantale. Kweli bucha abe nachimba.
Amerudi, amerudi. Babu karudi.
Nimerejea tena jamani.
Ope hai.
Ah.
Sasa. O watu ndabile kwanza. Oto era lungo watu ndabile. Lele izwenga. Nyago azwenga. Nne benogi wacho nuko zetembile. Nalobe chini beni.
Sebasta Sukulu.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255. Okay, yes, na mtu ambaye yupo mbele ya kamera hapo na sio mgeni sana machoni kwako, okay? Ni comedian fulani hivi lakini ni mtu ambaye anajihusisha sana na masuala ya shooting, maana kuna kazi baadhi ambazo ushawahi kumuona. Zaidi sana ni mtu wake na Sebastian. Ukifuatilia vitu kama hivyo kwenye video nyingi za Sebastian, yumo msela hapa. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache baada ya kufanya kituko fulani hivi ambacho alimwambatanisha mke wa Follow, okay, pamoja na Lali Nyago, okay, kuhusu sakata lake lile la mke wake kurudi, okay, yes, so akakwambia yoto la machi lele zwenga. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kama kaa nishe vipi?
Ah, kawa kabisa. Ah, fresh.
Yes, kabla ya yote, okay, watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Gloire Sadiki Asende.
Yes, Gloire Sadiki.
Yeah.
Yes, labda idea kufanya kitu kama kile ilitoka wapi? Tuanzie kwanza hapo hapo kwenye video clip zile ambazo unakuwa unaongelea nini? Mambo vipi na nini na nini, mara unamleta msanii fulani, mara unaleta mziki fulani, vitu kama vile. Idea ilitoka wapi?
Yeah, idea ile ilitoka kwa jamaa fulani anaitwa Uswege Madara, ni Mtanzania.
Uswege.
Madara.
Labda ni kipi ambacho kikuvutia sana kwa Uswege? Maana tunaelewa Tanzania wapo comedian wengi sana, okay? Na kila comedian ana idea zake ambazo anazifanya. Kwa nini ukakopi idea ya Uswege?
Nilipenda ile idea kwa sababu kwanza ni idea kali ambayo sio rahisi kuifanya. Na mimi nikachukua nikaiweka kama vile vile yani.
Okay. Na labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye uandaaji wa comedy kama zile, zaidi sana pale unapokutani unatamani kuongelea issue fulani, sawa? Sasa inakubidi uwe unatafuta zile nyimbo ambazo zitaendana na ile mada ambayo utaiongelea. Labda inakukabili vipi kwenye kutafuta zile nyimbo ambazo zinaendana na mada ambayo unataka kuongelea?
Yaani changamoto ni nyingi tu. Ya utakuta naumiza kichwa sana kutafuta ngoma ambayo inastahili kuwekwa ile sehemu. Nikikosa waga nachukua hata interview na weka tu. Mambo kama hayo. Na naenda fresh, watu wanacheka vizuri tu.
Yes, labda kipi ambacho kilikupush ukaamua kuchukua video clip ile ambayo Bimdada alidai kuwa na watoto watano sijui na nini, ukaongelea issue ya Nyago?
Ya kwanza nilisikia kwamba eti mke wa Follow ana watoto wawili. Sasa nikatafuta hiyo ngoma watoto wawili sikuipata. Nikaja kuona interview kwenye King Villa TV. Wamesema kwamba eti nimeshazaa na watoto watano. Nikapenda hapo hapo nikachukua na mimi nikaweka. Mara ghafla nikasikia kwamba eti Nyago naye karudisha mke. Nikarudisha kumbukumbu nyuma, nikakumbuka kwamba eti alisemaje? Alisema kwamba yoto la machi lele izwenga. Sasa hivi kamrudisha Shani. Yaani siku hiyo hiyo na mimi nikaandaa kitu changu, nikashoot asubuhi na Sebastian na jioni nikapost.
Kwa hiyo aliyeshoot ile clip ni Sebastian.
Yeah, Sebastian.
Labda ni ukaribu upi ambao mnaona kati yako wewe na Sebastian?
Ah, ni best yangu tu.
Best yako. Ulionekana kwenye kazi ya Kipea hiyo.
Ya nilipo pale mzee.
Ulilipwa shilingi ngapi ulikula pale?
Yeah. Pale nilipo kwanza za usafiri pale. Yeah, nilipiwa kwenda na kurudi na kula. Yeah.
Hebu tuongelee issue ya location, mlishutia wapi?
Tulishutia Makere.
Makere pale. Kwa hiyo issue ya nauli nini ilikuwa ni upande wao, malipo. Sasa tukiachana na nauli, malipo ambayo alikupa ilikuwa shilingi ngapi?
Malipo yetu ni siri yangu hiyo bro.
Siri yako bwana.
Yeah.
Tukiongelea issue ya kazi ambazo unazifanya, okay, kama sikosei unaziposti sana YouTube na link tunaziona kama kawaida, sawa? Labda kuna management yoyote ambayo inasimamia issue yako au vipi?
Management hamna, ila akaunti yangu imeshikwa na ndugu yangu, ya ndo ambaye ananihifadhia hela ni kiufupi, kwa sababu tukicheki huku kwetu ni vigumu sana mtu kulipwa, ni lazima kwanza uwe ni Mtanzania halali. Sasa mimi mwenyewe mimi ni mkimbizi bana, sina kitambulisho chochote kile, lakini nikaona acha nimpe yeye anishikie kwa uaminifu zaidi. Ya, na ndio hivyo akaunti yangu sasa hivi nalipa na kuna hela nzuri. Ya, mambo kama hayo.
So unajivunia sana kipaji ulicho nacho.
Ah, nafurahi sana.
Furahi sana.
Ya, na nashukuru sana kwa kunisupport. Ya, ni shukrani sana.
Na labda ushawahi kumtafuta Uswege yule mkapiga piga story, bro mimi kazi zako nazielewa 1 2 3 vitu kama hivyo.
Uswege mpaka hivi naongea naye, hata sasa hivi naweza nikampigia simu hapa na wakasikia na kaongea naye tu vizuri. Ya, tunaongea naye sana tu. Na tushaongea kuhusu project, lakini nilipoenda Kigoma huku nyuma, si unajua tena mambo yetu haya ya Ulaya Ulaya, nikabandikwa huku kwenye mashindano, yani wanaita chanjo ile ya mwisho.
Yes.
Yeah, ndo nikarudi. Ila nilikuwa na mpango wa kwenda da kufanya naye kazi. Yeah.
Labda tukiachana hiyo issue ya uswege, sawa? Wewe mwenyewe binafsi yani ushawahi kuhisi yani utofauti, yani ndio mwanzoni ulianza na kazi za kukopi, sawa? Ushawahi kuhisi yani ukae chini utengeneze idea yako mwenyewe ulete utofauti kwenye game?
Idea hiyo bro.
Yani ufanye tofauti kabisa na ufanye uswege.
Uswege au watu wengine?
Uswege, maana kazi unayofanya wewe na kazi anayofanya Uswege ni vitu viwili ambavyo vinafanana, sawa? Labda ushawahi kukaa nini na kufikiria, mimi nikifikia hatua fulani itabidi niachane na idea ya Uswege nilete idea yangu mimi mwenyewe, mimi kama mimi.
Yani hapo ni pagumu bro. Kwa sababu unajua kufanya hii idea ni nzuri sana na siwezi nikaiacha. Labda nichanganye na nyingine. Yeah, huwaga nachanga, ni sio kwamba eti niache kwa sababu yani hii idea inapendwa na watu wengi sana. Yeah, kwa hiyo siwezi nikaiacha hata ije nini.
Labda msanii mmoja nyumbani ambaye unakubali.
Bana nakubali.
Mmoja tu.
Rafiki zangu bro, nakubali wote.
Wote. Mmoja mbona nakubali zaidi?
Ambaye nakubali zaidi. Wapi kwanza unajua hapa wasanii tupo aina nyingi.
Msanii, yes.
Yeah, kuna wasanii ambao wametulia, kuna wasanii wa kwaya.
Waimbaji wale, waimbaji.
Yeah, sasa ndo yeah, ndo naambia sasa.
Wasanii wa Nyaru Flavor, Nyaru Flavor.
Si ndo hao hivyo. Kuna tukisema kwamba eti tuseme P-Boy, Diki na hao wengine ni kitengo chengine.
Yeah.
Tukiweka Nyago, Follow na wengine ni kitengo chengine. Kwa hiyo yani ni dhambi sana kuwachukua hawa na hao kuwaweka mashindani.
Kwa hiyo akina P-Boy na akina Diki ni tofauti sana na akina Nyago pamoja na Follow.
Hao ni wakubwa bro.
Au ni wakubwa?
Sasa ni kubwa sana ni
Ndoto zao ni kubwa. Ushawahi kukaa na uka target kuwa siku ambazo zinakuja nini au one day utakuja kuimba?
Kuimba. Yeah, naandaa ngoma hivi.
Unaandaa ngoma?
Yeah. Naandaa ngoma hivi. Yeah.
Kwa hiyo tukiachana swala zima la uigizaji nini comedian, una mpango wa kuja kuwa msanii?
Yani naimba.
Okay.
Mimi kwanza mimi ni msanii bro. Kwani mimi si msanii?
Wewe ni msanii? Yes, wewe mwigizaji, wewe mwana sanaa, yes.
Mimi ni msanii.
Singer sasa.
Mwimbaji. Soon tu hivi kuna ngoma yangu nitaiachia, ila sio kwa sasa kwa sababu kwa sasa project nyingi sana. Yeah, kuna wasanii walevi, wasanii wavuta bangi, wakina kuvaa masketi nini, mambo kama hayo, waloa wake watano, mambo ni mengi tu bado wanakuja huko, mtacheka wenyewe. Na sikia ni hivi, msanii atakaye mind yani tuseme anajimindia mwenyewe.
Yes. Anajimindia mwenyewe.
Yeah, mimi mwenyewe sijali, natafuta zangu mashabiki zangu wafurahi, sio kwamba eti nitegemee tu mashabiki wa fulani ndo, hapana, nichukue mashabiki wa kwangu na mimi peke yangu yani.
Wanavaa sketi.
Yani kiposti anasema eti, huyu jamaa kaposti, acha nini nikacheki. So unaenda kuangalia video zangu kwa sababu tu ya Nyago au kwa sababu ya follow, hiyo sitaki kabisa, ni unafiki.
Ni unafiki.
Yeah, hivi naachia makazi kweli. Yeah.
Kazi kubwa kubwa zile tunasema.
Kubwa yani zile za live live.
Live live.
Yeah.
Asante sana, labda una jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Jambo ni kwamba wazidi tu kufuatilia Alobo Vibe. Yeah, na pia wanifuatilia hata mimi kwa majina naitwa Gloire Sadiki Uswege wa Kambi. Yeah, ndo jina langu.
Asante sana.
Yeah.
Bye bye.
Yeah.